Asante sana. Kwanza hii ni taarifa njema sana kwa wanademokrasia na watu wanaoamini katika kujiwajibisha, kwa sababu kusema kweli hali ilipokuwa imefikia ya kisiasa nchini ilikuwa ni vigumu sana Mheshimiwa Job Ndugai kuendelea kuwa spika wa bunge, ikizingatiwa kwamba tayari alikuwa ameingia mgogoro mkubwa sana na rais wa nchi ambaye kusema kweli ndiye mwenyekiti wa chama chake kinachoongoza kama dola hapa nchini. Kwa hiyo kwa kweli taarifa hii ya kujiuzuru kwa Mheshimiwa Ndugai kwangu mimi naiona kama ni hatua muhimu sana. Ni hatua muhimu kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza, ameonyesha ukomavu wa kisiasa, ameonyesha ukomavu wa kiuwajibikaji, lakini amesikiliza sauti za umma, amesikiliza sauti ya viongozi, amesikiliza sauti ya wana CCM ambacho chama chake tawala, wanasema nini na wanapendekeza nini, na akatii akaamua kujiuzuru. Kwa hiyo hili kwa kweli ni hatua ambayo ni muhimu sana, na nadhani inatoa sura na mwanga kwamba sasa Tanzania tunaelekea katika siasa mpya. Hatukuzoea kwa kweli kuona mkuu wa muhimili kama wabunge anajiuzuru pale ambapo anafanya makosa ambayo yanaendana au hayaendani na utaratibu uliopo. Sasa hili alilolifanya kwa kweli ni hatua muhimu sana na ni ya kupongeza. Lakini jambo la pili, kujiuzuru kwa Mheshimiwa Ndugai maana yake ni kwamba tunaelekea katika ukurasa mwingine ambao sasa bunge huenda likaanza kufanya kazi kwa ajili ya watu, sio kazi kwa ajili ya maslahi binafsi, sio kazi ya kupanga makundi, sio kazi kwa ajili ya kumkwamisha fulani, kazi kwa ajili ya kutatua matatizo ya Watanzania, kazi ya kujadili hoja za watu, kazi ya kujadili barabara za watu, kazi ya kujadili afya ya watu, kazi ya kujadili miundombinu ya watu, kazi ya kujadili viwanda vya watu, kazi ya kujadili ustawi wa taifa, sio kupangana makundi wala kukashifu viongozi wa dola. Kwa hiyo hatua hii kwa kweli sisi mimi kama mchambuzi nilitarajia na nadhani hata juzi tulipendekeza kwamba kwa hali inavyokwenda na kwa namna ambavyo upepo umeharibika, heshima imeondoka, imani watu wamepoteza, kulikuwa hakuna uwezekano wowote kwamba bunge lingeendelea kufanya kazi kwa ufanisi akiwemo Ndugai mule. Kwa hiyo amechukua hatua muhimu kwa ajili ya maendeleo ya taifa, na kwa kweli ni njia na mwelekeo mzuri ambao tunaamini sasa kwa spika atakayekuja kulingana na taratibu za kichama na nini na za kibunge, sasa atakuwa ni spika ambaye anakuja kufanya kazi ya Watanzania, sio kazi ya kujijenga yeye kwa ajili ya chaguzi zijazo wala maslahi binafsi. Mimi naamini hilo ndilo ambalo litafanyika. Kwa kweli hili ni habari nzuri, ni habari nzuri kwa kweli, ni habari nzuri tu kidemokrasia.
Nyinyi wachambuzi mnaona kwamba ni habari nzuri, lakini bunge bila shaka ni muhimili mwingine ambao unajitegemea. Labda picha ipi sasa ambayo tunaipata kama nchi katika situation kama hii ambayo imetokea mara baada ya hii kujiuzulu kwake?
Kwa kweli hili halina maana kwamba bunge sasa linakwenda kuwa kibogoyo kwa sababu ya kuondoka kwa Ndugai. Kilichofanyika kama unakumbuka, ni mienendo ambayo ilikuwa hairidhishi, ni mienendo ambayo ya utovu wa nidhamu, ni mienendo ambayo ya kumvunjia heshima rais, ni mienendo ambayo ya kuvunjia chama chake cha Mapinduzi heshima. Kwa hiyo kwa namna yote ile ilikuwa sio kazi ya kibunge aliyokuwa ameifanya. Ile ilikuwa ni kazi binafsi, alikuwa anatekeleza mission binafsi, mipango binafsi kuelekea katika uchaguzi, mipango binafsi kwa kujiimarisha yeye. Kwa hiyo hiyo sio kazi ya bunge. Hakujawahi kuwa na kazi ya bunge kwamba wewe ukiwa spika ukiingia mule uanze kutengeneza mipango yako binafsi, uanze kumhujumu rais, uanze kutoa matamshi ambayo pengine yanaelekea kuligawa taifa. Hiyo sio kazi ya spika. Kwa hiyo hii sio salamu kwamba sasa bunge litakwenda kuwa ndio mzee, hapana. Hii ni uwajibikaji binafsi, amejiondosha yeye kwa sababu amebaini kwamba aliyoyafanya hayakuwa sawa, na ndio maana kajiuzuru. Kama yangelikuwa sawa, bila shaka asingeondoka. Kwa hiyo mimi kiuchambuzi sioni kwamba hii ni salamu au ni kitisho kwa ajili ya uhai wa bunge na ustawi wake, sidhani. Ila ikiwa Haya yamefanyika kwa lengo la kutaka kuimarisha ufanisi na utendaji wa kibunge, bunge ambalo linaleta matokeo kwa ajili ya watu. Kwa kweli ni habari ambayo ndio maana tunasema ni habari nzuri, sio habari mbaya hii kwa demokrasia ya Tanzania.
Labda kwa sekunde 30, ni wapi unaiona Tanzania, wapi unaiona unaona uongozi katika kipindi kifupi kijacho?
Mimi naiona Tanzania mbali sana. Naiona Tanzania yenye treni za umeme zinazokimbia, naiona Tanzania yenye huduma nzuri za afya, naiona Tanzania itakayokuwa na katiba bora zaidi ambayo katiba inayojibu matatizo ya watu, naiona Tanzania itakayokuwa na watu wenye ukomavu wa kifikra, watu wanaotaka kuhoji, watu wanaotaka kujua mambo, lakini naiona Tanzania yenye watu wenye nidhamu ambao mara nyingine wanaitumia nidhamu ile kwa ajili ya kujenga nchi, kwa ajili ya kuleta ustawi na maendeleo ya taifa. Kwa hiyo Tanzania tunayokwenda na tuliopo kwa kweli ni Tanzania ambayo ni salama sana, ni salama sana, na kwa kweli dalili hizi zilivyo, na kwa sababu ya ongezeko la uelewa, kwa sababu watu pia wamekuwa na uelewa sana, dunia imeunganika sasa, watu wanaweza kuunanima. Kwa kweli Tanzania inakwenda pahala salama sana.